Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mchezo ulikuwa mzuri kiasi chake. Tunaendelea kutoa heshima kwa Rhino Rangers mpaka wanafika hapa, ina maana walipambana. Mchezo uliopita walimtoa Fountain Gate, walikuwa na performance nzuri. Leo wamekuja kupambana dhidi ya Yanga, pitch size na experience mpya kwao, lakini pia quality ya Young Africans leo imekuwa kubwa kidogo kwao. Uliona the likes of Aziz Ki, Kennedy Musonda, kina Yannick Bangala. Kwa hiyo quality ilikuwa kubwa zaidi compare na wao. Kwa hiyo naamini wamepata somo zuri kuelekea kwenye mashindano wanaoshiriki msimu huu, na inshallah kama wataondoka hapa na somo, basi huenda wakafanya vizuri huko ambako wanaelekea.
Kuna tofauti yote ambayo umeiona first half na second half?
Yes, first half tulikuwa more direct. Second half nafikiri tulipoa kidogo tempo yetu, lakini na wao kidogo kama waliongeza nidhamu ya kujilinda second half. Unajua kipindi cha kwanza walikuwa direct wao pia, walifunguka sana. Second half ni kama walijaribu kuwa compact kidogo na sisi tukapunguza tempo ya mchezo, tukawa tunajaribu kucheza kwa counter attack. Kwa hiyo nafikiri different kubwa ilikuwa hapo.
Ingizo jipya kwenye timu Mamadou Doumbia, mchezo wake wa kwanza, japokuwa hakupata dakika nyingi sana, lakini kuna kitu amekionyesha.
Yeah.
Tuambie
Sisi kama mashabiki wa Yanga tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mamadou Doumbia leo amecheza mchezo wake wa kwanza. Tumefurahia kumuona kiwanjani, tumefurahia kuona namna alivyokuwa bora kwenye kuchezesha timu ikiwa na mpira. Tukipata changamoto nyingine next time, labda mchezo unaokuja dhidi ya Namungo, pengine tutamuona Mamadou Doumbia kwenye upande mwingine, kwa maana timu ikiwa haina mpira. Leo tumeshuhudia zaidi ubora wake wa kupiga pasi, tena forward passes. Ni beki ambaye anaweza akatake risk kupiga pasi ya mbele ambayo ina macho. Kwa hiyo hiyo ni upande chanya ambao tumeona. Kwenye upande wa defensive nitakuwa muongo. Mimi ni mtu wa mpira. Nikwambia kama leo tumeona quality yake kwenye kukaba, nitakuwa muongo. We need kupata time nyingine tumuone akifanya vizuri kwenye mechi ambazo zinahitaji timu yetu ikabe.
performance ya Musonda.
Musonda tuliwaambia si ni mshambuliaji mzuri bao. Na kuna watu wametuma tiketi ya ndege kwa mshambuliaji kuja kupiga kura. Kwa hiyo tofauti lazima ionekane.
Kwani kuna mshambuliaji ambaye kazi yake kupiga kura na sio kupiga mabao?
Kuna mshambuliaji kazi yake ni kupiga kura, ametua nchini jana, jana hiyo akapewa kadi ya wanachama, akaingia kwenye mkutano mkuu na amepiga kura leo.
Kula ya veto au?
Eh? Sijui matokeo vipi kwanza?
Kula ya veto.
Matokeo vipi? Maana naona kuna muda ulifika matangazo yakakata hewani, tukawa tuelewi sasa. Nasikia wajumbe walitolewa wote nje, taa zikazimwa mule.
Sio kweli bwana.
Ah, ikawa narusha ana.
Kwa kama hizo za ndani hata Kadomo mwenyewe hana hizo.
Sasa. Sikia nikwambie kitu. Sisi wakati tunafanya proper transformation ya mabadiliko ya muundo wa uendeshaji wa timu yetu, wale tulifikiri tunafanya mzaha. Sisi tulifanya proper transformation kuendea mkutano mkuu. Nitakupa mfano. Wewe umeniambia taarifa nimepata wapi? Nataka nikupe mfano. Sisi tumefanya mfumo wetu wa mabadiliko vizuri kabisa. Ukienda kwenye mkutano mkuu, wajumbe wanao wanakuja mkutano mkuu ni watano kutoka kwenye kila tawi, mwenyekiti, mweka hazina, katibu na wajumbe wawili wengine ambao wanakochagua mkutano mkuu. Wanakuja watu mwezi mmoja kabla, tunafanya uhakiki, wiki mbili tunafanya uhakiki, alafu tunafunga. Alafu baada ya hapo watu wale wote wa matawi wanakuja kupiga kura. Kwa hiyo ni ngumu sana mamluki ambaye sio Yanga kuingia kwenye mkutano wetu mkuu. Lakini mkutano ulioona leo ambao mtu anaamka saa 4 asubuhi anaenda kupiga kura, naye anaenda kujisajili, analipia hela na kupiga kura. Kwa nini nisipate taarifa?
Kwa hiyo kuna mamluki.
Karibu zaidi ya 2000.
Mapandikizi.
Zaidi ya 2000. Mimi sinakwambia zaidi ya 2000. Si kuamka tu asubuhi kwenda kujiandikisha pale, mimi ALLY Kamwe mwanachama 12,000 hiyo naenda kupiga kura. Zaidi ya 2000. Sasa tunakuwa taarifa kweli. Sisi Yanga mfumo wetu, wewe mamluki huwezi kuingia.
Ali.
Mfumo wetu si ni mfumo ambao ni wa kisasa, unazingatia mahitaji yote kutoka kwenye matawi. Kwa hiyo ukitumwa na tawi upige kura na kujua wewe ni mwanachama wa Yanga bila mashaka yote. Lakini leo mtu anaamka ushakunywa zako supu, una mchongo, ah bwana wewe nikasikilizie huko. Sababu si hapa unaweka pale.
Kwa hiyo Ali, wapiga kura ni wanywa supu.
Wapiga, nimekwambia wapiga mtu anaamka zako asubuhi leo. Unaweza zako supu, una mchongo wa kwa Jumapili leo, una mchongo wa kwenda, unaangalia angalia, ngoja niibukie kidogo pale. Unalipa ada yako unaingia ndani mule.
Sasa wakati mnafanya huu mfumo wa transformation, mlikuwa mkishirikiana na La Liga kwa ajili ya kuweza kupata tuition, si ndio?
Yeah.
Na masuala mazima ya muundo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sahihi.
Wengi walikuwa wanasema kwamba La Liga tena 1 2 3, ikitokea mkifanya vibaya uwanjani wanasema ehe, walichojifunza kwa La Liga. Hizi kauli walikuwa wanasikia, lakini nyinyi kama Yanga Mnazungumza lipi?
Aini, asante. Umefanyaje? Rudia tena, umefanyaje? Ah, asante. Nikwambie kitu ndugu yangu Song'ma. Nchi yetu hii ina kawaida ya wasiojua kujifanya wajuaji. Ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Sisi mpaka tumekwenda kupata ushauri kutoka La Liga, maana yake ni kwamba tulikuwa tunahitaji watu ambao wana experience na hilo jambo, wana exposure, wanakushauri with practical kwamba hili jambo linafanyika hivi kwa mfano huu. Si unanielewa? Ndio maana sisi kila hatua tuliopiga sasa hivi wanachama na mashabiki wetu wanakula matunda ya kile ambacho viongozi wetu walikifanyia jitihada kukipata kwenye kuiendesha timu yetu. Ndio maana sisi hatuna pressure. Ndio maana ule mfumo tulipata hatua kwa hatua. Wakati watu wanapiga kelele tukasema hawa hawajui kitu. Hawajui nini future sisi tunakiona mbele. Tukaacha wapige kelele. Lakini sasa hivi leo mimi nimepokea message leo za watu walioenda kwenye huo mkutano. Nimepokea message mimi leo. Watu wanalalamika.
Malalamika nini?
Watu wamekaa chini, watu hawajapewa chakula, watu wameenda wengi.
Za biriani?
Wamekula wapi? Watu wameenda pale nje ni wengi, ndani ni wengi. Hamna mkutano namna huo hii.
Kwa hiyo hali.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.